Ukilingiza nyani zee inamaliza kazi.
Tutakutana uwanjani.
Umelika kichwani ndoto zangu kwa na wewe au kwani
Yo, bwana, safari ya kutoka Dar es Salaam kuja Mtwara kwa ajili ya mziki mnene imeshafika. Tuko Mtwara sasa hivi na wasanii wameshafika sasa hivi, na tunataka tupige story mbili tatu kuhusiana na uchovu wa safari na vitu kama hivyo. So tuna wasanii wengi, tuna Dayoo, tuna Snura, huyu ni Dayoo huyu. Mzee wa wa. Mo, vipi mzee?
Kama kaa.
Uko poa mzee Dayoo?
Mimi niko fresh.
Bwana, pole na safari.
Ah, shukrani. Poleni pia nyinyi watu tumesafiri pamoja.
Bwana. Safari unazungumzaje kidogo so far na ni mara ngapi kama Mtwara?
Hii ni mara ya pili kufika Mtwara.
Okay.
Ya, ila kwa show kubwa kama hii ndo mara yangu ya kwanza.
Sawa, unazungumziaje mziki mnene?
Mimi naona unyama tu, watu tunakaribisha pale raia waje tukatishe.
Wape verse kidogo.
Umelika kichwani ndoto zangu kwa na wewe au kwani
Kayumba inakuwaje Kayumba?
Fresh kama kaa.
Uko vizuri mzee wangu?
Uko poa baba.
Pole na safari.
Asante.
Tunakuja mziki mnene. Wewe ni mkongwe na mzoefu na hii tamasha. Tuambie unazungumziaje safari ya Mtwara na mara yako ya kwanza kufika huku?
Itakuwa mara yangu ya kwanza kukutana na watu wa Mtwara, so sijawahi kukutana nao.
Kweli?
Yeah, na nafikiri kutakuwa na vibe kubwa sana kwa sababu mimi naamini sana wana Mtwara wanapenda sana kazi zangu, so nimekuja kwa ajili yao.
Okay.
Ya koma itakomaa kweli kweli.
Na hisi tutazungumza vizuri uwanjani.
Pamoja sana.
Okay, sawa. Kinata MC.
Yo, yo, yo.
Tuambie wewe Mtwara ni nyumbani. So far na umekuja kufanya show hii kubwa kwa mara ya kwanza au ushawahi kuja kufanya show ndogo ndogo?
Yeah, of course. Yeah, of course, this is not for first time. This is, naweza kusema ni more than one time kwa sababu ni mara nyingi sana. Yeah, Mtwara nimeingia kuja kufanya balaa. Yeah, before ya hapo hii hapo nyuma tulikuja na tunaendelea kuja na tutakuja tu.
Waambie wana Mtwara ni nini?
Bwana mimi ya kutongola wako.
Kimakonde.
Ni pawa, nume numba la kati pa.
Sawa, tuko na dada yetu Snura. Snura, pole sana safari.
Asante.
Niambie mama, mziki mnene wewe ni mkongwe, sio mgeni.
Yeah, ni kweli.
Wana Mtwara wategemee nini?
Kama kawaida mimi sitaki kuahidi chochote, ila wewe ukishasema Snura wenyewe wanajua nini wanatarajia.
Okay.
Yeah.
Sawa, kesho tutakutana.
Kesho ya.
Baisa, inakuwaje ndugu yangu?
Poa, niambie kaka.
Uko vizuri Baisa?
Shwari kabisa.
Bwana wewe. Ukiwataja wasanii wakongwe kwenye tamasha la mziki mnene huwezi kumwacha Baisa bwana. Hivi ushawahi kukosa tamasha la mziki mnene?
Sijawahi.
Mtwara ina mara ngapi kufika kwenye mziki mnene? Kwa sababu najua umeshakuja sana.
Kwenye mziki mnene ni kama mara tatu hivi.
Mara tatu. Sawa, una experience na mziki mnene, tuambie wana Mtwara wategemee nini mwaka huu? Kwa sababu vitu vingi umefanya.
Bwana, anachoambia kwamba kisu cha bucha kinazeeka na makali yake. Au sio ng'ombe azeeki maini. Kwa hiyo waje pale tuwaoneshe kazi vijana, kazi inafanyikaje.
Okay. Sawa, una nyimbo nyingi sana. Waga unatumia utaalamu gani kuselect ngoma ambazo unaenda kuperform, kwa sababu najua huwezi ukaperform ngoma zote jukwani.
Ni kweli. Mara nyingi ninachofanya naangalia zile ngoma pendwa zaidi. Kwa zile ngoma pendwa zaidi ndo ambazo nitaziperform, na pia tunaangalia na muda pia, wametupa muda gani.
Okay.
Lakini kama muda unatosha, naweza kuimba hata siku mbili.
Watu wengi wanaulizaga kwa nini Baisa anapewa wa mwisho wa perform jukwani?
Sijajua ni kwa nini, lakini nafikiri ni mpangilio wa hai. Unajua ukilingiza nyani zee inamaliza kazi.
Tutakutana uwanjani. Sawa, bado tunaendelea kupiga story of course na wasanii. Vizuri mzee wangu. Bwana umechoka?
Good kabisa. Hatujachoka ila uchovu wa safari, si unajua eh.
Mara yako ngapi kufika Mtwara?
Mara yangu ya kwanza kabisa kufika hapa.
Ya kwanza. Na mziki mnene ni mara ya kwanza.
Yeah.
Ushawahi kufanya tamasha lolote kubwa kama mziki mnene?
Yeah, nishashiriki matamasha tofauti tofauti.
Tamasha gani?
Kuna Batalada, kuna Serengeti, kuna wanaita nini after school bash.
Oh.
Nimeshiriki yani.
Nje ya mkoa wa Dar es Salaam ni lipi?
Nimefanya mara pia CCM nini ile miaka 45 ya CCM nilikuwa pale.
Okay.
Yeah.
Wana Mtwara wanakuona kwa mara ya kwanza, waambie neno moja, unaanza na ngoma gani?
Bwana, tutaanza na Baby maana ndo ngoma yetu mpya. Tutaanza na Baby, wasikose kufika, wafike kwa wingi. Niko na bwana Mangi hapa pia.
Mangi na mwana Mangi.
Waje tu enjoy.
naitwa Mangi.
Ni Mchaga tena.
Haya.
Nakubali. Of course tuko na ndugu yetu Malume. Bobu.
Wagwan kama kaa.
Hey, inakuwaje? Pole na safari.
Asante mzee nambe.
Bwana, wewe ni mkongwe na haya matamasha makubwa. Mtwara ni mara ngapi ukipiga mahesabu hivi?
Ya nne.
Yaani, lakini kwenye mziki mnene
Ya tatu ya nne. Mziki mnene si first time.
ni first time.
Yeah.
Sawa, wanakuja wana Mtwara wanakusubiria kwenye tamasha la mziki mnene. Waambie kwanza. Tunaanzaje maana
Itakuwa kitu kikubwa sana, ni massive na kuzingatia kiingilio ni free.
Yeah man, na tumefika timu yote, na nafikiri kwenye hizo mara zote ambazo nimekuja ni kabla my life, umeelewa? Yeah man, so tuna experience kubwa ya ku experience pamoja na watu wa Mtwara kwa sababu kuna project nyingi zimetoka since last time ambapo nilikuja.
Okay.
Yeah man.
Aliongea kauli moja, I think ilikuwa ni Roma, kwamba ukitaka kuona ukubwa wa hip hop, ukubwa wa mziki, mpandishe msanii wa hip hop jukwani, tofauti na wasanii wa kuimba.
Yeah.
Hii wewe ni kweli, na labda jukwani unapendaga kuwa msanii wa ngapi? Kupanda wa kwanza au wa mwisho?
Whatever the case, whatever timetable ambavyo unakuwa napangwa, unakuwa unajisikia comfortable. Sometimes naweza nikajipima, naweza nikamwambia tu mzee wa box ukitoka wewe napanda mimi. Kwa sababu pengine watu wa Singeli wanaamini wenyewe wanafanya vizuri sana kwenye show. Kwa mimi nataka kuona ile level yao ya mzuka. Baada yao mimi naweza nikafanya nini. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa ni mtu ambaye nasema na popote na fit, tunategemea na timetable. Sijai kucomplain timetable yote, ikiwa nafunga show naanzisha au nipo katikati.
Sawa, kuna juzi tumalizie na hili juzi kauli yako ile. Tajiri huyu, tajiri ilikuwaje wewe?
Yeah man. Sasa so hiyo unavyosema wealth, possession of wealth, umeelewa? Hiyo ni kila mtu ambayo ni ndoto zake kuwa nazo. Kwa hiyo hapa katikati kumekuwa kuna recent, kumekuwa kuna kasumba ya vijana kujipa majina mengi, umeelewa? Lakini the mantiki ya kuongea vile kwamba mbona watu ni waoga kusema kwamba wao ni matajiri, lakini kila mtu anataka kusema labda sijui ana nini ana nini ana nini na nini, lakini you too afraid kusema wewe una nini, kwa sababu unajua kabisa majina unaojipa kwenye mitandao, majina unaojipa Instagram havi reflect na kile kipato unachokipata. Kwa hiyo cha msingi ni ku make money, cha msingi ni kuwa na hizo figures zinahesabika kwenye account kuliko kwenye kuongea sana Instagram.
Sawa. Moja ya collab ambayo imesifiwa sana kwa mwaka huu ni collab yako na Conboi, ingawa bado ina muda mfupi sana.
Yeah.
Kwa nini ulimselect Conboi na kwa nini unahisi hii collab imekuwa kali sana?
Kwanza nafikiri kwanza Conboi na nafikiri na mimi ni mtu ambaye muziki wetu inaendana sana, una reflection ya mtaani, umeelewa? Watu wakikuwa watu wa comedy sana, umeelewa? Watu ambao pengine hatujabase sana kwenye kuongea vitu vyetu personal, tumekuwa tuko base zaidi kwenye kuongea vitu vya mtaani, umeelewa? Kwa hiyo na pili Conboi watu wanakuwa wanapenda sana kuona kazi zake zikifanyika, umeelewa, akitoa kazi. Na tatu nafikiri kuna kazi nyingi zilitoka ikiwemo Serikali Kuu ya Mizuka, tuka Country, Lunya, nini na nini, lakini Conboi zile kazi alikuwa anakuwa hayupo. Kwa hiyo ilikuwa inatokea inaonekana kwamba pengine labda Conboi labda vile ametengwa au familia inaonekana kwamba kuna umbali, kuna gap. Lakini mimi Lunya, Conboi, Country, watu wote ni familia, ndio maana najaribu kujitoa kwa kila mtu kuonesha uwezo wetu wa kufanya kazi. Yeah man.
Sawa ndugu yangu, mimi nahisi stories zingine tutapiga tukiwa uwanjani. Tumezungumza vingi sana.
Blessing kabisa. Hai no.
Huyo ni Malume, Malume mwanetu Moni Central Zone kutoka pale makao makuu ya nchi. Of course tunazungumza kidogo na ndugu zetu Mabantu, ndo wanashuka kwenye gari nini. Yo, wagwan wagwan wagwan, zunguka kwa huko wagwan, tuko na ndugu zetu hapa Mabantu. Bwana, inakuwaje?
Alhamdulillah.
Uko poa? Bwana, umejifunika kama ushoziniga fulani hivi.
Bless kabisa. Wana si unajua baridi kia mvua. Yes.
Bwana, tumefika Mtwara. Nyie ni wasanii ambao mna experience na hizi show kubwa. Rudi hivi ndugu yangu, toa na nani? Mna experience na hizi show kubwa kwanza kwenye mziki mnene. Hii ni mara yenu ya ngapi kufika hapa?
Cha kwanza unapozungumzia Mabantu basi unazungumzia kama ni nembo ya kusini au ni wasanii kutoka kusini. So kwetu sisi imekuwa ni mara ya kwanza kabisa kurudi nyumbani kuja kufanya show, na imekuwa baraka pia kwa sababu tumekuja na EFM mziki mnene, so na imani show litakuwa la kibabe na itakuwa mziki mnene kweli haswa. Yeah.
Sawa, wanataka wakuone kidogo ndugu yangu.
Okay.
Bwana, mwaka huu umekuwa baraka sana kwenu.
Hey, kabisa mshukuru Allah.
Yeah. Mlijipanga vipi na kuweza kukamata kila engo kwenye industry ya Bongo Flava?
Nafikiri tuna kama ulivyosema tuna nini wa muda mrefu au sio, tuna experience ya kutosha especially kwenye mziki. Kwa hiyo mziki unahitaji akili au sio? Unahitaji akili au kuinvest muda pia na pesa ili kuweza kuhakikisha una nini vizuri career yako. So tunavyovifanya ni vitu ambavyo tunajua nini tunavyovifanya ni vitu ambavyo tunavijua au sio?
Hivi ndugu yangu.
So sio vitu vya kushangaa. Tunawekeza vitu vingi sana kwenye biashara yetu ya mziki. Kwa hiyo lazima tuweze ku maintain hivi vitu vyote.
Sawa. Swala la group kufanya mziki kwa kushirikiana watu wawili watatu imekuwa ni shida sana, tatizo sana Bongo. Wengi wamekuwa wakifanya mziki wakiwa kubwa na paranganyika. Mmetengeneza chemistry nzuri ambao watu wanategemea kuiona inaenda milele. Tuambieni nyie, hii challenge ya watu kuparanganyika au kugawana kwenye masuala ya group na kuanza kufanya solo artist na nini, kwa nyie mmejipanga vipi?
Naweza kusema kwamba Moja ya kitu ambacho tulijiandaa tokea tunaanza ni hicho, kwa sababu tuliamini kwanza kupitia kundi, na kama unavyojua sisi ni binadamu, na binadamu mnapoishi zaidi ya mmoja kunakuwa na vitu vingi tofauti ambavyo vinatokea. So tulishajiandaa katika changamoto kama hizo, tulishajijenga kabla ya kupitia au kabla ya kufikia katika hizi nafasi tulizokuwa nazo. That's why unaona tumeweza kudumu katika miaka yote hiyo, hujasikia hili wala lile. So ni vitu ambavyo tulikuwa tumeshajiandaa navyo tayari, na ndio maana unaona Mwenyezi Mungu anajalia tunazidi kuvuka na mpaka leo hii tuko pamoja.
Sawa, experience ya kufanya kazi na mchukue huyu hapa. Huyu nishamalizana. Experience ya kufanya kazi na wasanii wakubwa top list ya Bongo, Harmonize na Rayvany. Kwenu nyinyi mlijipanga vipi na mlifanyaje kazi kuweza kufanya kazi na wasanii wawili bila kuwa na complain yote?
Sisi ni wafanya biashara, lazima tujipange, lazima tuwe ready kufanya biashara na mtu yoyote hapa duniani, sio Tanzania tu. So mtu yoyote ambaye tunahisi tunaweza kufanya naye biashara, ikiwa ni yeye au sisi, basi tunakaa mezani na biashara inafanyika. So haiwezi kawa ngumu kwao, ni kwa mtu yoyote yule ambaye tunahisi tunaweza tukafanya naye biashara, mipango kukaa mezani, basi tunafanya naye. So hata kwao pia nafikiri ilikuwa hivyo tu.
Okay? Harmonize kawapongeza sana kwenye kila kienda, na wapongeza sana na Mabantu na hata kwenye collab na hisi yeye alianza kuwaomba, right?
Yeah, tulikaa kwa yani ndo mtu ambaye tulianza naye kufanya biashara.
Watu wanajaribu kuuliza kwa nini collab yenu na Rayvany hamjaipa airtime sana kuiposti na vitu kama hivyo.
Sababu mambo yanaendelea, cause mipango mikubwa sana ilikuwepo kwenye video. So nafikiri mengi yanakuja.
Mengi na
Sisi ni wafanya biashara au sio? Ila tunacheki, yani tusubirie kama vingine vilivyosubiriwa, kwa sababu vilitokea tu bila kumwambia mtu yoyote kwamba kuna collab ya mtu fulani, kuna collab ya mtu fulani, zilitokea tu. So nafikiri pia watarajie tu chochote kutokea.
Asante, tunashukuru ndugu yangu.
Press.
Poa bwana.